أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بفضل الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين، ورضي الله تعالى عن صحابته البررة المتقين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وفقها في الدين والحقنا بالصالحين. افتح علينا بالحق فأنت خير الفاتحين. اجعلنا هداة مهتدين غير الضالين ولا مضلين. سلما لأوليائك وعدوا لأعدائك. نحب بحبك من أحبك ونعادي بعداوتك من خالفك. قال المؤلف حفظه الله تعالى ونفعنا الله به وبكم آمين. مسألة، هاي مسألة. ويسن للإمام نينسنيوا كإمام أن يلتفت أجوك للذكر kwa ajili ya kufanya dhikri wa dua na kusoma dua, ila jihati yaminihi, ageuke upande wa kuliani kwake. Faj'ala yaminahu, inatakikana aufanye upande wake wa kulia, ilaihim, waelekee maamuma, wa yasarahu, na upande wake wa kushoto, ila alqiblati, uelekee qibla. Lakini yanharifu ila alyamini, atageuka kwa upande wa kulia, akthara, zaidi. Lihadithi Sayyidina Al-Bara'i radhiyallahu anhu qal, kwa ushahidi wa hadith ya Sayyidina Al-Bara radhiyallahu anhu amesema, kunna idha sallaina khalfa rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tulikuwa tukiswali nyuma ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ahbabna, hupenda, an nakuna an yaminihi, chuo upande wake wa kulia, yuqbilu alaina biwajhihi, anatuelekea sisi kwa uso wake. Qal, amesema, fasami'tuhu yaqul, nikamsikia yuasema, rabbi qini adhabaka, ewe Mola wangu nilinde mimi na adhabu yako, yawma tab'athu ibadaka, siku ambayo kwamba utawafufua waja wako. Anachokizungumza hapa ni kwamba imam baada ya kuwa ushamaliza kuswali, yani mathalan hivi ndio umeelekea qibla, ushamaliza kuswali, hatua inayofuata maana yake ni kufanya adhkar, ni kufanya dua. Kwa hivyo inachotakikana si hivi ndio ulikuwa uswali hivi qibla, maamumu wako nyuma yako, inabidi ugeuke hivi, upande huu wa kushoto uwe huku kuelekea qibla, alafu upande huu wa kulia uwe unaelekea maamuma. Lakini anasema inatakikana ugeuke zaidi, yani umili zaidi upande wa kulia huo kuangalia maamuma, kwa ushahidi wa hadithi hii. Qala al-Hafidh Ibn Hajar fi al-Fath, amesema al-Imam al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani katika kitabu chake Fathul Bari mujallad wa pili sahifa 338, rawa Muslimun, amepokea al-Imam Muslim min tariqi Ismail ibn Abdurrahman as-Suddi, kutoka katika mapokezi ya Ismail ibn Abdurrahman as-Suddi, qala, amesema, sa'altu Anasan, nilimuuliza Anas, kaifa ansarifu, vipi nitatoka, idha sallaitu, pindi nikiswali, yani nikishamaliza kuswali nitoke kwa upande gani? An yamini, kwa upande wangu wa kulia, au an yasari, au nitoke kwa upande wangu wa kushoto. Qala, amesema, amma ana, yani Anas akasema, ama mimi Anas, fa aktharu ma raaitu an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam yansarifu an yaminihi, mara nyingi sana nilikuwa nikimwona Mtume anatoka kutoka katika swala yake kwa upande wake wa kulia. Wayujma'u bainahuma, na inakusanywa baina ya riwaya hizi mbili, ay baina hadha, yani baina ya hadithi hii, wa baina athari Anas, na baina wa baina athari Anas, na baina ya maneno ya Anas alladhi, ambayo kwamba yaibu fihi, ana wakosoa ndani yake, alladhi, maneno ambayo kwamba Yaibu fihi, anawatia illa ndani yake, man yatawakha yaminahu, watu ambao kwamba wanakusudia yani kwa makusudi kabisa upande wao wa kulia. Bi anna Anasan, inakusanywa kwa kwamba Anas aba aliyatia illa man ya'taqidu, wanaoitakidi tahattuma dhalika, ufaradhi wa hilo la kutoka kwa upande wa kulia, wa ujubahu, na uwajibu wake. Wa amma idha stawa al-amrani, ama ikilingana sawa mambo mawili yote, yani mtu akawa hana itikadi ya kwamba lazima kutoka kwa upande wa kulia, akawa anaona inafaa kwa upande wa kulia na upande wa kushoto, fajihatu yamini, basi upande wa kulia au la ni bora zaidi. Intaha, yamekomeka maneno ndio kusudia kuyanukulu. Wama baina shartataini, na maneno yaliyoko baina ya mabano mawili, min tawdihati, ni katika kuweka kwangu wazi. Yani hapo Maulana anachokizungumza ni kwamba kuna maneno mengine Anas radhiallahu anhu alikuwa akiwatia kasoro, akiwatia illa watu ambao kwamba wao wanakuwa muda wote wataka kutoka kwa upande wa kulia. Alafu tunaona riwaya hii hapa nyingine, huyu bwana anamuuliza, nikishamaliza kuswali nitoke kwa upande gani, upande wa kulia ama upande wa kushoto? So naona hapa Anas anamwambia, mimi mara nyingi nikimuona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atoka kwa upande wa kulia. Idhani yeye anapendelea hapa upande wa kulia. Sasa mtu unaweza kusema mbona kuna tanaqul, kuna kupingana, kuna kukinzana baina ya riwaya mbili hizi zote ambazo kwamba zimepokelewa kwa Anas. Vipi masala haya? Al-Imam Hasan bin Ali As-Saqqaf kama alivyonukulu hapa kutoka kwa Al-Imam Ibn Hajar Asqalani asema riwaya hizi zote mbili zinatumika ya kwamba Al-Imam Anas bin Malik radhiallahu anhu aliwatia illa wale watu ambao kwamba wao muda wote yani hawatoki isipokuwa kwa upande wa kulia, ni wale watu ambao kwamba walikuwa wanaitakidi kwamba ni wajib mtu ukitoka katika swala utoke kwa upande wako wa kulia. Hao ndio waliwatia illa. Ama mtu mwenyewe ukiwa huna itikadi hiyo ya kwamba lazima ni fardhi kutoka kwa upande wa kulia, kwa unaona yafaa kutoka kwa upande wa kulia na yafaa pia kutoka kwa upande wa kushoto, ndio hapo maana idha stawa al-amrani, asema basi afdal ni utoke upande wa kulia. Wa amma ma warada min annahu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ama zile riwaya zilizopokelewa kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kana yansarifu an shimalihi, alikuwa akiondoka kutoka katika swala kutoka kwa upande wake wa kushoto. Fala yuaridhu hadha, riwaya hii pia haipingani na hii riwaya ambayo kwamba tumeisoma sasa hivi. Wa maanahu indana, na maana riwaya hii kwetu sisi, annahu ni kwamba annahu kana baada an yansarifa an yaminihi, ni kwamba ilikuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam baada ya kutoka katika swala anatoka kwa upande wake wa kulia, fayastaqbilu almamumin, anawaelekea maamuma, anasalimiana nao na mfano wake. Thumma lamma kana yaqumu munsarifan ila baiti, kisha wakati alipokuwa akisimama sasa akiondoka kuelekea nyumbani kwake, kana yansarifu ila aljihati allati tali shimalahu, alikuwa akitoka kupitia ule upande ambao kwamba unaelekea na kushotoni kwake, wa huwa fi sala, aliyekuwa yupo katika sala, yani ule upande ambao kwamba akiwa katika sala unakuwa kushotoni kwake, ndio anauelekea huo kuelekea nyumbani kwake. Lianna hujrata nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa sababu chumba cha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kanat min jihati yasarihi, kilikuwa kiko upande wake wa kushoto. Yani nyumba za Mtume sallallahu alayhi wasallam zilikuwa ziko upande wake wa kushoto, alikuwa akiwa amesimama katika swala, wa huwa fi sala, akiwa katika swala. Fataamal hadha jayidan, lipeleleze hili vizuri. Waqad dhakara al-Hafidh Ibn Hajar fi al-Fath, na amelitaja hilo al-Imam al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani katika kitabu chake Fathul Bari mujallad wa pili sahifa 338. Idhan hizi riwaya hazina kupingana. Akitoka katika swala anatoka kwa upande wake wa kulia, akiwa anaelekea nyumbani kwake anaelekea upande wa kushoto, kwa sababu ndio nyumba zake ziko huko. Nafikiri masala haya yamekuwa wazi. Mas'alatun, haya ni masala. Wasunnatu, na sunna, an yufariqa al-imamu wal-ma'mumun musallahu, Ni watoke wauache maamuma na imam musalla wao, sehemu yao kuswali. Baada faraghi adhkari salati wa dua, baada ya kumaliza adhkar za swala na dua. Idha lam yakun hunaka nisaun, pindi ikiwa hakuna wanawake. Yaani sunna ni kwamba mkishamaliza swala, adhkar, dua, muondoke, lakini ikiwa hakuna wanawake. Fa idha kana hunaka nisaun, pindi ikiwa kuna wanawake msikitini, falyasbiri rijalu, basi na wasubiri wanaume, hatta yadhhaba nisau, mpaka wanawake waondoke. Lialla yakhtalita rijalu binnisai, ili wasije wakachanganyikana wanawake na wanaume. Lialla yakhtalita rijalu binnisai, ili wasije wakachanganyikana wanawake na wanaume. Fayakunu sababan lilfitna, ikawa jambo hilo ni sababu ya fitna. Waqad sahhat bidhalika alahadithu, na hakika zimesihi katika hilo hadithi nyingi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faani sayyidati Ummi Salama radhiallahu anha, kutoka kwa Sayyida Ummi Salama radhiallahu anha amesema, anna nabiyya sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hakika Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kana idha sallama, alikuwa akitoa salamu, yamkuthu fi makanihi, anaketi ile ile sehemu yake alikuwa ameswali, yasiran, anaketi kidogo. Qala Ibn Shihab az-Zuhri, amesema huyu Ibn Shihab az-Zuhri, fanara, tunaona hilo la kuketi Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kutoa salamu. Wallahu a'lam, Mwenyezi Mungu ndiye ajua zaidi. Likai yanfudha man yansarifu minan nisa, ili watoke wapenye waondoke wale ambao kwamba wanatoka msikitini miongoni mwa wanawake. Wa ani sayyidati Ummi Salama radhiallahu anha aidan qalat, na kutoka kwa Sayyida Ummi Salama radhiallahu anha vile vile amesema, kana yusallimu, alikuwa Mtume atoa salamu, fayansarifu nisaa, wanaondoka wanawake, fayadkhulna buyutahunna, wanaondoka mpaka wanaingia katika majumba yao. Min qabla an yansarifa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kabla Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hajatoka katika msikiti. Rawahu al-Bukhari. Hadithi hii na hiyo iliyoko nyuma hapo zote zipokelewa na al-Imam al-Bukhari radhiyallahu anhu. Qala al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala fi Sharh al-Muhadhab, amesema al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Sharh al-Muhadhab, lianna al-ikhtilata bihinna, kwa sababu kuchanganyikana na wanawake, dhannatul fasadi, ni sehemu ambayo kwamba inadhaniwa kupatikana ufisadi. Liannahunna muzayyanatin, kwa sababu wanawake wamepambwa, linnasi, kwa ajili ya wanaume, kwa ajili ya watu, ni mapambo kwa wanaume. Maana wanaume wakiona wanaona mapambo. Muqaddamatin, ni wenye kutangulizwa, ala kulli shahawati, juu ya matamanio yote. Kile maana yako wazi hayo. Kwa hivyo wakichanganyikana inakuwa ni fitna. Wa an Abi Usaid al-Ansari radhiyallahu anhu, imepokelewa kutoka huyo Abi Usaid al-Ansari radhiyallahu anhu, annahu samia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, hakika alimsikia Mtume anasema, wa kharijun min almasjid, alikuwa Mtume alikuwa anatoka katika msikiti. Fakhtalata ar-rijalu ma'a an-nisai, akaona wamechanganyikana wanawake na wanaume, fi tariqi, katika njia. Faqala sallallahu alayhi wa alihi wasallam linnisa, Mtume akawaambia wanawake, istakhirna, rudini nyuma kidogo. Istakhirna, rudini nyuma. Fa innahu, hakika, laisa lakunna, haifai kwenu nyinyi, an tahquqna tariqa, kutembea katikati ya njia. Fa innahu laisa lakunna an tahquqna tariqa, haifai kwenu nyinyi wanawake kutembea katikati ya njia. Alaikunna bihafati tariqi, jilazimisheni kutembea pembezoni mwa njia ili msiye mkasongamana na wanawake katika, msiye mkasongamana na wanaume katikati ya barabara. Alaikunna bihafati tariqi, jilazimisheni kutembea pembezoni mwa barabara. Fakanat almar'atu, asema huyu sahaba, akawa mwanamke katika masahaba, taltasiqu biljidari, anaambatana na ukuta wakati anatembea, hata anna thawbaha, mpaka nguo yake, la yataallaqu biljidari, inaweza ika mara nyingine inaambata ukuta. Min lusuqiha biha, min lusuqiha bihi, kutokamana na kuambata kwake ukuta.
Yani baada ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuambia wanawake wa kisahaba ya kwamba haifai mwanamke kutembea katikati ya barabara, atakana utembee pembezoni. Sema wanawake walikuwa wakiambata pembezoni mwa barabara, mpaka mara nyingine kunakuwa kuna nyumba pembezoni mwa barabara na ambata mpaka nguo yake inashika zile kuta za nyumba, kutokamana na kuambata kwake pembe zile za nyumba, pembe za barabara. Rawahu al-Bukhari fi tarikhihi al-Kabir. Riwaya hiyo imepokelewa na Imamu al-Bukhari katika kitabu chake At-Tarikh al-Kabir, wa Abu Daud na Imamu Abu Daud, wa huwa hadithun hasanun, na hadithi hiyo ni hasan, bima rawahu Ibn Hibban, ukichanganya na ile riwaya aliyopokea Imamu Ibn Hibban katika hilo, fi sahihi, katika sahihi yake, asina Abi Hurairah, kutoka kwa Abu Hurairah marfu'an, aliyekuwa ni marfu' anasema laysa linnisai wasatu tariqi, haifai kwa wanawake kutembea katikati ya barabara. Qala al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala, amesema al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala fi sharhi Sahih Muslim, katika sharhi ya Sahih Muslim, inda sharhi hadithi, wakati alipokuwa akisherehesha hadithi isemayo khairu sufufi rijali awwaluha, bora zaidi ya safu za wanaume ni zile za mwanzo, wa sharruha, na shari yake zaidi akhiruha, ni zile safu za mwisho. Wa khairu sufufi nisai, na bora ya safu za wanawake akhiruha, ni zile safu za mwisho. Wa sharruha, na shari ovu zaidi ya safu za wanawake awaluha, ni zile za mwanzo. Huwa fi Sahih Muslim, hadithi ipo katika Sahih Muslim. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema haya kwa vile tulivyoeleza katika darasa iliyopita ya kwamba ilikuwa wakati wa Mtume anaanza wanaume, kisha watoto wadogo, kisha wanawake na kuwa nyuma. Kwa hivyo ikiwa mwanaume utaswali nyuma safu za nyuma, utakuwa uko karibu zaidi na wanawake, na ikiwa wanawake wataswali safu za mbele mbele kule, watakuwa uko karibu zaidi na wanaume. Ndio maana yake. Amesema Imamu Nawawi baada ya kuitaja hadithi hii, wa innama faddala akhira sufufi nisai alhadirat ma'a arrijal, wa innama, na hakika si linginelo, faddala, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipendekeza, alifadhilisha akhira sufufi nisai, safu zile za mwisho kabisa za wanawake, alhadirat, waliohudhuria, ma'a rijal, pamoja na wanaume, libu'dihinna, kwa sababu ya kuokoa mbali, min mukhalatati rijali, na kuchanganyikana na wanaume, wa ru'yatihinna, na kuwaona, wa taalluqi alqalbi bihinna, na moyo kufungamana nao, inda ru'yati harakatihinna, wakati wa kuona haraka zao, ile mitikisiko yao, samai kalamihim, na kusikia maneno yao. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam alifadhilisha safu za mwisho za wanawake kwa sababu wanakuwa wako mbali na wanaume, inakuwa si rahisi kuchanganyikana na wanaume, inakuwa wanaume pia sio rahisi kuwaona, wama ila dhalika. Wa mithluhu aidha, na mfano maneno kama hayo Imamu Nawawi fi Faidh al-Qadir, hapo katika kitabu Faidh al-Qadir cha Imamu Shaukani, mujallad wa 3 sahifa 487. Wa amma man ihtajja biibaratin lilimami an-Nawawi, ama yule aliyotolea hujja ibara ya Imamu Nawawi, tughayiru hadha, ambao kwamba inapingana, iko tofauti na hii, fi sharhi al-Muhadhab, alioinukulu kutoka katika Sharh al-Muhadhab mujallad wa 4 sahifa 484, famimma la ta'ila min waraihi, basi hiyo ni katika kauli ambazo kwamba la ta'ila min waraihi, hakuna faida wala hakuna maana yote nyuma yake. Wadhalika, na hilo, lianna qawlahu hunaka, kwa sababu hiyo kauli yake aliyoinukulu huko, mukhalifu linususi sharia, ni yenye kukhalifu nususi za sheria. Walqailu almuhtaju bikalamihi, na huyu msemaji aliyotolea hujja maneno ya Imam Nawawi hayo ambayo kwamba yenye kukhalifu, la ya'khudhu bikalami al-Imam an-Nawawi, hayachukui maneno ya Imam Nawawi fi tahrimi at-tahmiri, katika kuharamisha mwanamke, katika kuharamisha fi tahrimi tahmiri, katika kuharamisha kujipaka rangi nyekundu, lilmar'ati, kwa mwanamke, sawaun, sawasawa, kana biidhni zauji, iwe ni kwa idhni ya mume au biduni idhnihi, ama pasi na idhni ya mume, kama fi Sharh al-Muhadhab, kama ilivyo katika Sharh al-Muhadhab mujallad wa 3 sahifa 140. Yani huyu bwana Albani, rubama inawezekana mwingine. Huyu bwana ambao kwamba aliochukua maneno hayo ya Alimamu Nawawi rahimahullahu taala katika masala haya ya ikhtilat, ambao kwamba inakhalifiana na maneno kama haya, Alimamu Hasan Saqafu asema hayo maneno hayana maana yote kwa sababu inakhalifiana na nususu za sharia. Kisha amwambia kama hayo maneno mengine umechukua, mbona maneno haya Alimamu Nawawi ambao kwamba amesema ni haramu kwa mwanamke kupaka rangi nyekundu usoni ama midomoni, sawasawa kwa idhini ya mume wake ama pasi na idhini ya mume wake, mbona haya hujaichukua? Wa amma naqluhu an ba'dihim, ama kuna kili kwake kutoka kwa baadhi ya wanazuoni, bianna al-ikhtilat al-muharrama, kwamba kuchanganyikana na wanawake kulikoharamishwa, huwa talamu wa talasuq, ni kuambatana, yani talasuq, kuambatana hivi. Famimma tadhaku minhu thaqla, ni katika maneno ambayo kwamba wanacheka wakiyasikia wanawake ambao kwamba waliofiwa na waume zao, waliofiwa na watoto wao, wajane wakiyasikia hayo watacheka. La siyama hasasa wa huwa yaqul, na huyu mwenye maneno haya anasema laita alhaitamia, natamani al-Imam Ibn Hajar al-Haytami lam yusannif, asingetunga chochote, lianna dhararahu, kwa sababu madhara yake aktharu, ni mingi, min naf'ihi, kuliko manufaa yake. Subhanallah. Kama huwa musajjalun indi bisauti, kama ilivyokuwa imesajiliwa maneno hayo kwangu mimi yapo kwa sauti yake. Wasami'tuhu minhu, na hayo maneno nimesikia kutoka kwake, biudhuni, kwa shikio langu, biudhunayya, kwa masikio yangu mawili. La siyama aidan, asasa vile vile, wa huwa la yuawilu alayhi, na yeye hategemei maneno ya Ibn Hajar al-Haytami, illa hinama yuwafiqu qawluhu hawahu, isipokuwa wakati kauli ya Ibn Hajar al-Haytami inapowafikiana na matamanio yake. Wala adri, wala sijui, aina dhahaba aqluhu, imeenda wapi akili yake. Aqaulihi taala, kuhusiana na kauli yake Mwenyezi Mungu isemayo, wala yadhribna biarjulihinna, wala wasipige miguu yao chini, liyulama ma yukhfina min zinatihinna, ili yajulikane yale mapambo yao yaliyojificha. Yani ikiwa mwanamke ameharamishiwa kupiga miguu chini ili mapambo yale njuga zile zilizoko katika miguu zikasikika na wanaume na nini, hiyo ni haram. Je, kuchanganyikana? Allahu almusta'an. Waqad taqaddama ibtalu ihtijajihi, na hakika imetangulia kubatilisha kutolea kwake hujja, fi mas'alati tawafi, katika masala ya tawaf, fi ta'liq raqam, katika ta'liq nambari 57 min hadha alkitabi, katika kitabu hiki. Falyarji ilaiha, basi na irejelee hiyo ta'liq talibu alhaqi, mwenye kutafuta haki. Wallahu almusta'an, na Mwenyezi Mungu ni mwenye kutaka msaada. Kisha Maulana asema wa amma khuruju almar'ati ila almasjid, ama kutoka mwanamke kwenda msikitini, fajaizun, inafaa, idha aminatil fitna, pindi akiwa na amani ya fitna. Yani itafaa kwa mwanamke kutoka kwenda msikitini pindi ikiwa hajahofia kupata fitna yoyote huko njiani ama huko anapokwenda msikitini. Wal afdalu, lakini bora zaidi, an tusallia fi baitiha, ni mwanamke kuswali nyumbani kwake. Waqad marrat al ahadithu fi dhalik, na hakika zimepita hadithi zinazoeleza hilo. Qalat sayyidatu Aisha radhiyallahu anha, na amesema Sayyida Aisha, Mwenyezi Mungu amwiradhi, lau anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lau kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam raa, angeliona, ma ahdatha nisau, yale walioyezusha wanawake, lamanahunna almasjida, angewazuilia kwenda msikitini. Kama muniat nisau bani Israil, kama walivyokatazwa wanawake wa Banu Israil. Rawahu al-Bukhari wa Muslim, hadithi hiyo imepokelewa na al-Imamu al-Bukhari na Muslim. Wa amma idha lam tajid almar'atu, ama mwanamke asipompata man yuallimuha, yule ambaye kwamba atamfundisha, fi baitiha, nyumbani kwake, wawajadat, na akampata, man yuallimuha, yule atakayemfundisha, fil masjidi, msikitini, au fi makanin muhtaramin, ama sehemu yote yenye heshima, amin, sehemu ya pamoja, au khasin, au sehemu mahsusi, fayajuzu laha, hapo itafaa kwa mwanamke huyo an takhruja, atoke. Yani hapa imekuja masala mengine sasa. Je, mwanamke afaa kutoka kwenda kusoma msikitini ama madarasa? Ndio masala yanayozungumziwa hapa. Asema akimpata mtu kuja kumsomesha nyumbani kwake fabiha wa ni'ma, ama asipompata mtu kuja kumsomesha nyumbani kwake, lakini akampata mtu wa kumsomesha msikitini ama sehemu yote madarasa, ama katika kawanda la pamoja, ama nyumbani kwa mtu shekhe anasomesha nyumbani kwake, asema fayajuzu laha, inafaa kwa mwanamke kama huyo an takhruja, atoke, lianna talaba alilmi dharuri, kwa sababu kutafuta ilmu ya dharura, ilmu ya dharura ni ilmu alhal, fardhu aini, ni faradhi ya lazima kwa kila mmoja. Watawassu fi lilmi, na kujikunjua zaidi katika elimu, fardhu kifayati, ni fardhi ya kutoshelezeana. Waltahdhar, na tahadhari huyu mwanamke, min ahli lbidai, kutokamana na watu wa bid'a, walfiraqi shadha, na makundi yaliyotoka katika njia, alladhina, ambao kwamba yujawizuna laha, wanamjuzishia yeye, wanamhalalishia yeye, an takhruja, atoke, mutaatiratan, hali yakuwa amejitia uturi, au mutahammiratan, au hali yakuwa amejitia zile rangi nyekundu zile, sio naita shadow, sio ndio makeup, sio ndio vitu gani. Wa in lam taqsid at-ta'arrudha lirijal, hata kama asipokusudia kujionyesha kwa wanaume, haifai, ni haram mwanamke kutoka ametia manukato au kutoka akawa amejipaka zile rangi nyekundu na vitu gani, ikawa uso wake uko wazi, haram shar'an. Wa min ulaika almubtadi'a, na katika hao watu wa bid'a ambao kwamba yatakana mwanamke atahadhari nao, alladhina, ambao kwamba yad'una, wanawalingania wanawake, ila tabarruji, kutoka wakiwa wazi, walikhtilati, na kuchanganyikana, bismi lislami, kwa jina la Uislamu. Sema katika hao watu wa bid'a ambao kwamba wanamlingania mwanamke kutoka wazi na kuchanganyikana na wanaume na kusema ni dini hii inafaa, man yahtajuna, ni wale ambao kwamba wanaotolea hujja, bi anna al-a'immata, ya kwamba maimamu walmuhaddithin, na wanazuoni wa hadithi as-sabiqin waliotangulia, kanu yaruuna an nisain, walikuwa wakipokea hadithi kutoka kwa wanawake. Wasema maimamu zamani kina Imam Shafi wamesoma kwa wanawake, hivyo hakuna neno wanawake kuchanganyikana na wanaume. Walidhalika, kwa sababu hiyo, yujizuna, wanahalalisha, wanajuzisha, ma hum alaihi, yale mambo ambayo kwamba wako ndani yake wao, min munkarati, kutokamana na mambo maovu. Waljawabu ala dhalik, na jawabu ya shubha hiyo, anna ulaika alaimmata, ni kwamba hao maimamu mnaozungumzia, walmuhadithin, na hao wanaozuoni wa hadithi mnaozungumzia, walhufadha, na hao hufadhu alhadithi mnaozungumzia, mara au man rawau anhunna, hawakuwaona hawa wanawake ambao kwamba walikuwa wakisoma kwao, minan nisai, kutokamana na wanawake. Qala al-Hafidh adh-Dhahabi, amesema al-Imam al-Hafidh adh-Dhahabi rahimahullahu ta'ala fi Siyar A'lami an-Nubala, katika kitabu chake Siyaru A'lami an-Nubala mjalada wa 7 sahifa ya 38, waqad sami'na min iddati niswatin, na hakika tulisikia hadithi kutoka kwa wanawake kadha, wama raaituhunna, na wala sikupatapo kuwaona. Wakadhalika vile vile rawa iddatun min at-tabi'in, wamepokea wingi katika tabi'in, an Aisha, kutoka kwa Sayyida Aisha radhiallahu anha, wama raau laha suratan abadan, wala hawakuona sura yake kabisa milele. Intaha, yamekomeka maneno hayo. Fataamal jayidan, peleleza hayo vizuri. Then hakuna upenyo wa wanawake kuchanganyikana na wanaume, wala hakuna upenyo wa wanawake kutoka wakiwa wazi, wakiwa wamepaka manukato, la haram. Waqala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na amesema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, idha shahidat ihda kunna almasjida, pindi akishuhudia miongoni mwenu nyinyi wanawake msikiti, fala tamassa tiban, basi asishike manukato. Yani asema pindi mmoja wenu katika wanawake anapotaka kuja msikitini, basi asijitie manukato. Wa ani Sayyida Aisha radhiyallahu anha qalat, inapokelewa kutoka kwa Sayyida Aisha radhiyallahu anha qalat, amesema Kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, la yusalli subha, anaswali asubuhi, fayansarifu nisau, kisha anatoka wanawake, mutalaffiatin, wakiwa wamejigubika, wamejifunika funika, bimurutihinna, na majuba yao na mashungi yao, ma yurafna, hawajulikani kabisa, min alghalasi, kutokamana na giza, ay min aldhalami, kutokamana na giza. Yani wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wanawake wakija kuswali misikitini alfajiri, kisha baada ya kuswali wanaondoka wakiwa wamejifunika, wakiwa wamejigubika, wala hakuna mtu unaweza kumuona ukamjua. Mas'alatun, haya ni mas'ala. Nafikiri haya mas'ala haya yamekuwa wazi. Wayusannu, na ni sunna, liman arada, kwenye kutaka, an yusalli sunnata, aswali sunna, baada adai alfaridati, baada ya kuswali swala ya faradhi, an yafsila, apambanue, bainahuma, baina ya hiyo sunna na fardhi, bikalamin, kwa maneno, au intiqalin, au kwa kuhama, min makanihi, kutoka sehemu yake aliyoswali fardhi, wa huwa afdal, ni bora. Yani umeswali faradhi hapo, maliza dhuhuri, wataka kuswali sunna, inawezekana utenganishe baina ya ile sala ya faradhi na baina ya ile sunna kwa kuhama ama kwa maneno, yani ukakaa ukazungumza kidogo. Wa afdalu min dhalika, na bora zaidi ya hilo la kuhama na kwa maneno, ayusalliha fi baitihi, na aiswali hiyo sunna katika nyumba yake. Hiyo ndo afdal, bora zaidi, uende ukaswali sunna nyumbani kwako. Lil ahadithi sahihati, kwa ushahidi wa hadithi sahihi, fi dhalika, katika hilo. Fa fi sahihi Muslim, imepokelewa katika sahihi Muslim, anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam, amara, aliamrisha, alla tusala, isiunganishwe, salatun swala, bisalatin, na swala nyingine, hata natakallama, mpaka tuzungumze, au nakhruja, au tutoke. Tuko vizuri sana eh? Wa fi sahih al-Bukhari, na katika sahih al-Bukhari, kana Ibn Umar, alikuwa Ibn Umar, yusalli fi makanihi alladhi salla fihi al-faridata, alikuwa akisali sunna katika sehemu yake hiyo hiyo aliyosali faradhi. Rubama nitenganisha kwa dhikri ama kwa maneno. Wa an Sayyidina Ali radhiyallahu anhu ridwanullahi alayhi qal, imepokelewa kutoka Sayyidina Ali radhiyallahu anhu amesema, min as-sunnati, katika sunna, alla yatatawwa al-imamu, ni asiswali sunna imamu, hatta yatahawala, mpaka ageuke, min makani, kutoka katika ile sehemu alikuwa ameswali faradhi. Qala al-Hafidh fi al-Fath, amesema al-Imam al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani katika kitabu chake Fathul Bari, rawahu Ibn Abi Shayba bi isnadin hasanin, hadithi hiyo amepokea al-Imam Ibn Abi Shayba kwa sanadi ambayo kama ni hasan. Qultu, nimesema, wal amru fi dhalika, na jambo katika hilo, muttasi'u, ni jambo pana kabisa. Fa idha arada an yatakallama, akitaka kuzungumza, wa ahabba, na akapenda, ayabqa fi makanihi, abaki sehemu yake ile ile, jaza, itafaa. Wa idha lam yurid, na asipotaka, an yatakallama, kuzungumza, yani kutenganisha baina ya fardhi na sunna kwa mazungumzo, wa arada an yantakila, na akataka ahame kutoka ile sehemu aliyoswali fardhi kwenda sehemu nyingine, jaza, itafaa. Lakini anasema lakin ma yafaluhu ba'dhu al-amma, lakini baadhi ya yale ambao kwamba, lakini yale wanayofanya baadhi ya awam, yani baadhi ya wale watu wa kawaida ambao kwamba si wasomi, min qiyamihim, kutokamana na kusimama kwao, mubasharatan, baada tu ya swala ya faradhi, wal ishara, na kumwashiria, liman bijambihi, kumwashiria yule ambao kwamba yuko pembezoni mwake, an yati ila mahalihi, aje ile sehemu yake, liyughayyira makanahu, ili aibadilishe sehemu yake, wa yusalli sunnata, na swali sunna, bimakani man bijambihi, sehemu ya yule ambaye kwamba yuko pembezoni mwake. Fatanattuun, huo ni ushadidivu, la maana lahu, hauna maana. Wa alaihi, na juu yake, wa alaihi, basi na yani kulingana na msingi wa maneno hayo tuliyosema, idha arada, pindi anapotaka, ayantakila, kuhama, yani kutaka kuhama kutoka katika sehemu ulioswali faradhi kwenda kuswali sunna sehemu nyingine, ay yadhhaba, itakana aende, ila makani, kwenda katika sehemu, laysa fihi ahadun, hakuna mtu yoyote, fayusallia fihi ma shaa, aswali ndani yake atakacho.
Wa amma an yuqima rajulan, ama amsimamishe mtu min makanihi, kutoka sehemu yake, fahadhihi idhayatu li akhihi almuslim, huku ni kumuudhi ndugu yake Muislamu. Farubama la yawaddu dhalika arrajul, huenda yule mtu asipende kicho kitendo, ay yaquma min makanihi, kusimama kutoka sehemu yake. Al-Imam Hasan bin Ali As-Saqafa asema hili jambo halina haja ya ushadidifu. Ukitaka kutenganisha baina ya fardhi na sunna kwa maneno hakuna neno. Ukitaka kuhama hapa kwenda sehemu nyingine hakuna neno. Lakini suala ambalo kwamba halifai, hili swala tunaliona mara nyingi msikitini, mtu ile baada ya salamu, assalamu alaykum warahmatullah, assalamu alaykum warahmatullah, mtu tayari asimama kuswali sunna, hana adhkari, hana chochote. Sheikh, tafadhali njoo hapa. Anamuita mtu mwingine ili ije hapa, yeye aende akaswali sunna kule. Asema la, ile alifai, sababu unamuudhi ndugu yako Muislamu. Inaweza ikawa yule mtu asipende kile kitendo, ikawa umemuudhi ndugu yako Muislamu. Sema afdal, toka, angalia sehemu ambapo kwamba hakuna mtu, enda kasimama kule, swali utakacho katika sunna, wala hakuna ubaya juu ya hilo. Waqad warada nahyu, na hakika imepokelewa makatazo, an iqamati rajuli, kumsimamisha mtu, min makanihi, kutoka katika sehemu yake. Fa fi al-Bukhari, katika Sahih al-Bukhari, Sayyidina Ibn Umar radhiallahu anhuma qala, kutoka Ibn Umar, Mwenyezi Mungu awe radhi, amesema naha nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alikataza Mtume ayuqima ar-rajulu, kumsimamisha mtu akhahu, ndugu yake, min maq'adihi, kutoka sehemu yake aliyokuwa ameketi, wayajlisa fihi, na aketi ndani yake. Haifai. Umemkuta mtu ameketi hapo ukamuinusha ili wewe uketi, la. Wa huwa amun, na hadithi hiyo inaenea, yashmalu hadha, inaenea jambo hili la kumsimamisha mtu katika sehemu yake, wa ghairahu, na jambo lingine kama hili tuliloeleza. An Sayyidina Zaid bin Thabit radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume, sallu ayuha nnasu, salini enyi watu, fi buyutikum, katika majumba yenu, fa inna afdala salati almar'i, hakika bora zaidi ya swala ya mtu, fi baiti, ni katika nyumba yake, illa salata almaktuba, isipokuwa swala ya fardhi tu, lakini swala za sunna zote afdal ni mtu aswali nyumbani kwake. Rawahu al-Bukhari wa Muslim, hadithi hiyo imepokelewa na al-Imam al-Bukhari na Muslim. Wa Sayyidina Jabir radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na kutoka kwa Sayyidina Jabir amesema Mtume, idha qada ahadukum as-salata fi masjidihi, pindi anapomaliza mmoja wenu sala msikitini kwake, falyaj'al li baitihi, basi na aijalie nyumba yake, nasiban, fungu, min salati, katika swala yake. Fa inna Allah, hakika Mwenyezi Mungu, ja'ilun fi baitihi, ni mwenye kujalia katika nyumba yake, min salati, kutokana na swala yake, khairan, khairi. Yani ile swala ambayo kwamba unaiswali ndani ya nyumba yako ni khairi na ni baraka ile ambayo kwamba unaweka ndani ya nyumba yako. Mambo haya watu wengi tumenyimwa wallah. Tekana turudishe utamaduni wa kuswali sala za sunna katika majumba yetu. Tunaswali fardhi msikitini, unarudi nyumbani unaswali sunna. Lakini pia inakuwa ni taalim kwa watu wa nyumbani kwako, watoto wako ambao kwamba wanainukia, wanakuona vile unavyofanya. Kwa hivyo ile inakuwa inakaa zaidi katika nyoyo zao, mafunzo ya vitendo inakaa zaidi kuliko mafunzo ya maneno. Rawahu Muslimun, hadithi hiyo imepokelewa na al-Imam Muslim. Tambihun, hii ni tambih, tambih muhimu sana hii. Tambihun, hii ni tambih. Wa idha kana al-imamu, na pindi akiwa imam, la yuhsinu salata, hasali vizuri, la yuhsinu salata, hajui sala yake vizuri, biikhlalihi bibadhi arkaniha, kwa kukosea kwake baadhi ya nguzo, wanusiha, na akawa amenasihiwa, falam yantasih, na wala hakunasihika, walam yusahih salatahu, wala hakuisahihisha swala yake. Yani asema pindi imamu akiwa hajui swala yake vizuri, akawa anakosea baadhi ya nguzo, ima suratul Fatiha ama nguzo zingine, akawa amenasihiwa, bwana nenda ukasome hii suratul Fatiha huijui, wala asinasihike. Au taasaba, au akashikamana kwa ubishi tunaokereketwa, liamrin khatain, kwa jambo la makosa, akashikamana jambo la makosa, tabtulu salatu bihi, jambo ambalo kwamba swala inabatilika kwalo. Au kana fasida alaqida, au huyo mtu akawa ni mmovu wa itikadi, akawa ni itikadi mbaya, kalmujassimi, kama mujassim, hawa watu ambao kwamba wanaitakidi Mwenyezi Mungu ni mwili, walmushabbihi, na mwenye kumfanisha Mwenyezi Mungu na viumbe wake, mawahabi tu kifupi.
Fasaata idhin, basi wakati huo, la tasihu salatu khalfahu, haiswihi swala nyuma yake, hasaba ma huwa maalumun, kulingana na yale yanayojulikana maarufu na yafahamika, inda ahli lilmi, kwa watu wa elimu. Fasalatu lmari fi ljamaati waraahu, basi swala ya mtu katika jamaa nyuma ya mtu kama huyo, ghairu sahihatin, si sahihi. Nafikiri hapa wale ambao kwamba huwa wananiuliza, je, yafaa kuswali nyuma ya Wahabi? Nafikiri jawabu mshalipata. Je, yafaa kuswali nyuma ya maimamu wa Maka wale mawahabi? Jawabu mshalipata. Msikitini kwangu kuna mzee huyo ameng'ang'ania msikiti, lakini Suratul Fatiha haipati. Je, nafaa kuswali nyuma yake? Jawabu mmelipata. Wa salatuhu fi baitihi, na swala yake katika nyumba yake, wahdahu, peke yake, au maa ahlihi, au pamoja na ahli zake, wa auladihi, na watoto wake, sahihatu, ni sahihi, bila shakkin, pasina shaka, wa maajurun alaiha, na analipa thawabu juu yake. Wa amma almubtadi'u alladhi, ama mtu wa bid'a ambao kwamba la yukaffaru bibidatihi, hakufurishwi kwa bidaa yake. Wa man yukhillu bishay'in, na mtu ambaye kwamba anakosea kitu, minas sunan, katika suna za swala, fassalatu khalfahu, kuswali nyuma yake, sahihatun, ni sahihi sala kuswali nyuma yake, mal karahati, pamoja na umakruh. Afdal, bora kujiepusha tu. Fa in istataa, akiweza, an yusalli fi masjidin akhara, aswali msikitini kwingine, fayustahabu, hilo linapendekezwa, wayataakadu alaihi, na linakokotezwa zaidi hilo, ukiwa unaweza kuacha huu msikiti wa mtu wa bid'a au huu msikiti ambao kwamba kuna mtu baadhi ya sunani hazipati, ukaenda kuswali msikiti mwingine, na kukotezwa. Wa ila, kama huwezi, fala, usifanye. Walilmaudhui adillatun tawila, na haya maudhui yana dalili pana. Walilmaudhui, na haya maudhui adillatun, dalili, tawilatu dhaili, ambayo kwamba mkia wake ni mpana. Laisa hadha mahalla bastiha, hii sio sehemu ya kuzikunjua hizo dalili zake. Qala al-Imamu an-Nawawi rahimahullahu ta'ala fi Sharh al-Muhadhab, amesema al-Imamu an-Nawawi rahimahullahu ta'ala katika Sharh al-Muhadhab mujallad wa 4 sahifa ya 253, qad dhakarna, hakika tumetaja, anna man yakfuru bibid'atihi, ya kwamba anna man yukaffaru bibid'atihi, ya kwamba yule mwenye kukufurishwa kwa bid'a yake, la tasihu salatu waraahu, sala haisihi nyuma yake. Waman la yukaffaru, na yule ambaye kwamba hakufurishwi kwa bid'a yake, tasihu sala inasihi nyuma yake. Famimman yukaffaru, basi katika wale ambao kwamba wanakufurishwa kwa bid'a zao, man yujassimu tajsiman sarihan, ni wale watu ambao kwamba wanamuitakidi Mwenyezi Mungu ni mwili, tena tajsima ambao kwamba iko wazi, kama mtu mwenye kuitakidi Allahu jismun, kama Ibn Taymiyyah na wafuasi wake. Qala al-Imam al-Qurtubi fi kitabihi Tadhkar, na amesema al-Imam al-Qurtubi katika kitabu chake Tadhkar sahifa 208 fi al-mujassima, kuhusiana na hao mujassima, wasahihu, na jambo ambalo kwamba ni sahihi, alqaulu bitakfirihi, ni kuitakidi kwa kufurisha, ni kusema na kuhukumu kwa kufurisha hao watu wa tajsim, idh la farqa bainahum, kwa sababu hakuna tofauti baina yao, wa baina ubadi al-asnami, na baina ya wenye kuabudu masanamu, wa suwari, na mapicha na masanamu. Fanasalu llaha taala salama, tunamwomba Mwenyezi Mungu usalama, huwa almustaan, yeye ndiye mwenye kuombwa msaada. Wayajuzu lilinsan, na inafaa kwa binadamu, an yusalli nafla, asali sunna, fil masjidi, katika msikiti, idha kana waraahu amalun, pindi ikiwa baada ya swala ana kazi, wala yuridu dhahaba lilbaiti, wala hataki kwenda nyumbani kwake. Yani mtu ikiwa umeenda kuswali msikitini na baada ya swala labda unataka kwenda kazini, basi hakuna neno ukaswali sunna msikitini, kisha baada ya hapo ukaendelea na shughuli zako. Nafikiri fasuli ya leo imekuwa tumegusia masaili muhimu sana ambayo kwamba watu wengi wanakuwa wanaulizia. Mpaka hapa masaili yaliyobaki ni baadhi ya asila ambazo kwamba Maulana al-Imam Hassan bin Ali as-Saqqaf hafidhahullahu ta'ala amezijibu. Hizo ni asila ambazo kwamba ni muhimu sana, insha Allahu ta'ala tutazipitia ala sari' katika vikao vinavyofuatia. Allahu yaqulu al-haqqa wa huwa yahdi sabil. Kama kuna mtu ana swali, ana istifsar, ahlan bihi, tunamkaribisha atuulize, tutamjibu.
Na Allah subhanahu wa ta'ala atunufaishe kwa haya ambayo kwamba tuliyosoma. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.